Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Mwekezaji wetu huyu aliahidi kabisa kwamba angeweza kuwekeza kwa kufuga nyama, kwa mifugo bora ya nyama. Na mifugo bora hii ya nyama ambayo angekuwa anazalisha mitamba safi ambapo wananchi wangeweza kununua mitamba hapa ya kutosha, lakini vile vile kuzalisha madume, wananchi wangeweza kupata madume safi hapa ya Borani pamoja na nani zingine, ili kuweza kubadilisha maisha ya wafugaji wetu hawa. Lakini vile vile aliahidi kujenga machinjio na kiwanda cha nyama. Na machinjio na kiwanda cha nyama aliahidi kabisa ifikapo mwaka 2014 lazima awe amejenga kiwanda hicho. Lakini hadi leo mwaka 2017 hakuna kilichojengwa wala hakuna maelezo yoyote ya mjadala wa mkataba, kwa sababu matakwa ya mkataba yalisema machinjio, masharti ya mkataba yalisema kiwanda cha nyama. Maanake kama kungekuwa na shida hapo katikati wangekuja kwenye mazungumzo, lakini hakuna mazungumzo na hakuna kiwanda na hakuna machinjio. Katika mkataba waliahidi kwamba watakuwa wanalipa wastani wanalipa shilingi 2672 kwa ekari moja. 2672 kwa ekari moja. Kwa ekari moja. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akakabidhi ardhi yake kwa shilingi 2672. Hakuna sehemu yote, hakuna sehemu yote ambayo unaweza kupata ardhi ya namna hiyo. Lakini lingine waliahidi kwamba katika uwekezaji wao huo serikali ingekuwa inaweza kupata gawio la shilingi bilioni ya wastani wa shilingi bilioni 3 kila mwaka. Shilingi bilioni 3 kila mwaka. Fedha ambayo toka mwaka 2012 hadi leo mwaka 2017, zaidi ya miaka mitano, miaka mitano na nusu sasa, hawakulipa hata senti moja. Sasa basi, kwa kuwa mwekezaji huyu amekiuka masharti ya mkataba kiwazi, lakini vile vile kwa sababu nimejiridhisha na nyaraka zote kutoka kwa wanasheria pamoja na nyaraka ambazo zimeandaliwa na wataalamu mbalimbali, lakini pia maamuzi ya Narco ya kuamua kuvunja mkataba. Kwa hiyo basi, kwa sababu mwekezaji hakufanya uwekezaji huo na kwa sababu mwekezaji pia hakutekeleza wajibu wake na majukumu yake, mpaka leo hii lanchi yenye hekta 36,452 ambapo ni sawa na hekta 90,000, ni sawa na heka 90,000, ina ng'ombe 4,500. Wakati unaweza ukaweka ng'ombe kati ya 20,000 mpaka 30,000 kwenye ranchi kama hii. Sasa ana ng'ombe 4,500. Kwa hiyo mwekezaji huyu tumempa muda wa kutosha, uwekezaji wake uko chini, uwekezaji wake bado uko chini na uko sawa tu na wafugaji wengine. Kutokana na hayo basi, nimeamua yafuatayo. La kwanza, ninalizia maamuzi ya Narco ya kuvunja mkataba wa Agrovision na wao. Ninalizia maamuzi ya Narco kuvunja mkataba na Agrovision leo, kuanzia leo. Kwa hiyo maamuzi haya nayalizia rasmi na utekelezaji wake ufanyike mara moja. Mwekezaji Narco, mfanye tathmini ya hasara iliyosababishwa katika uwekezaji wake huu aliyotuchelewesha wa miaka 5. Mfanye tathmini kwa sababu tunachojua ni kwamba alitakiwa kutulipa bilioni 3 kila mwaka. Kwa hiyo ni bilioni 15 kwa muda wa miaka 5. Sasa mtafanya pale tathmini kama ni lili hizo bilioni 15 au kuna adjustment yoyote ili tulipe fedha zetu hizi. Lakini mwekezaji aondoshe mifugo yake mara moja katika ranchi hii. GM Narco, ndani ya siku 7, hakikisha kwamba kuna manager wa Narco hapa shambani na ulinzi wa uhakika hapa shambani. Na wananchi pia, mkuu wa wilaya usimamie hilo. Wananchi pia wasije wakaona kwamba hii ranchi sasa haina mwenyewe, wakaanza kuvamia kila mtu.
Kwa hiyo ndio maana naagiza kwamba ndani ya siku 7 wakiwa hata bado wako hawa nani, lete manager hapa na lete kikosi cha ulinzi kulinda mipaka yote ya ranchi ili kuhakikisha kwamba ranchi hii iko salama. Nitaomba. Aidha nasisitiza kwamba haya yote mmeyaona na wawekezaji wengine waone, kwa sababu wakati mwingine inaweza ikachukuliwa kwamba serikali haiwapendi wawekezaji wake. Na hili ndio nataka niseme. Na ndio maana nimechukua muda wote ule kutaja mapungufu ya huyu mtu. Sasa isije ikachukuliwa kwamba serikali ina tatizo na wawekezaji katika nchi. Serikali sisi tunataka sana wawekezaji, lakini wawekezaji lazima mfate sheria. Na wawekezaji msiwe mnaihadaa serikali kwa vitu ambavyo hamna uwezo navyo. Unaahidi kulipa bilioni 3 kwa mwaka, kumbe hata mtaji huna. Kwa sababu kinachosababisha huyu kushindwa kufikia malengo yote haya, mambo mengine haya ni mbwembwe tu. Hakuwa na mtaji wa kufanya haya aliyokuwa ameyataja kwenye business plan, na ndiyo maana ametufikisha hapa. Lakini hatuwezi kama serikali kukabidhi rasilimali hii ikae na mtu kwa muda wa miaka 5 halafu serikali haijapata chochote. Hatuwezi kukubali na hatuwezi kuwa entertain wawekezaji wa namna hiyo. Sasa umetutapeli kwa muda wa miaka 5, tunakuondosha tu, alafu eti hiyo ndio inatosha kwamba mkataba tumevunja. Hapana, lazima atulipe compensation yetu ya muda wote ambao ametuchelewesha, ya muda wote ambapo ameitumia ardhi yetu hii kwa ng'ombe hizi za kwake. Yawezekana hata wananchi wetu alikuwa akiwatoza wanapoingiza mifugo humu, anajipatia fedha. Lakini ardhi hii ili iwe na maana ni lazima ilipwe kwa kiwango kinachostahili, ili wananchi wote, hata wananchi hao wote wa Muleba na wa mkoa wa Kagera wamesacrifice hili eneo liweze kutumika kwa umma, kwa maana ya kwamba ni faida ya umma. Fedha ambayo wanaipata hapa itaenda kwenye hospitali, itaenda kwenye elimu, itaenda kwenye maeneo mengine, kwa sababu ni fedha ya umma. Lakini sasa mfanyabiashara mmoja tu kajimilikisha eneo hilo, ananufaika nalo, hafanyi chochote, ametudanganya sisi kwamba atawekeza, kumbe mtaji hana. Leo miaka 5 anapiga tu story. Hatuwezi kukubali story. Na wawekezaji na waonya kabisa kwamba muache kuihadaa serikali katika mambo ambayo hamna uwezo nayo. Kama jambo huna uwezo nalo, jitokeze kwa lile ulilo nalo uwezo. Usitudanganye, usiingie mikataba ambayo mwisho wa siku itakuwa kitanzi kwako. Sasa huyu Agrovision, mkataba huu utakuwa kitanzi kwake. Kama alikuwa anaandika kwa ajili ya kuidanganya serikali kwa njia anazozifahamu yeye, huu mkataba utakuwa kitanzi kwake. Na kwa kweli yeye ndio atakuwa mfano na kielelezo cha watu ambao tutawashughulikia bila msamaha.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.